Abbas Mwinyi.
Asante. Mheshimiwa Naibu Spika, muda wa kuchangia ni dakika ngapi?
Ni 5.
Kama kungekuwa na utaratibu wa kukopa kwa mbunge ambaye kwa sababu ni muda mchache sana, si rahisi kumaliza hoja ambazo ninazo kwenye meza.
Unajua unaendelea kutumia muda wako Mheshimiwa Mwinyi.
Lakini hata hivyo nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili nami nichangie katika hoja iliyokuwa usoni kwetu. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na uzima, na kwa wale ambao wana changamoto ya maradhi basi Mwenyezi Mungu awapone. Amina. Mchango wangu leo kwa siku ya leo nitajielekeza katika taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Zipo nyingi sana, na taasisi zote hizo na jambo la kusema juu yake, lakini kwa kuwa muda ni mfupi sana nitafikia pale ambapo.
Mheshimiwa Abbas, maelekezo ya kiti yameletwa kwa wote ni 10 10.
Asante, nashukuru. Basi kwa kuwa ni dakika 10, nami nichukue fursa hii adhimu na adimu kabisa ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza vyema yale yote ambayo mtangulizi wake alipoishia. Lakini na vile vile niwashukuru viongozi wote wengine wa kitaifa, Makamo Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Waziri Mkuu na wote. Kwa kuwa usafiri wa majini na baharini sio jambo la muungano, kwa hiyo hapa kwetu Tanzania kuna mamlaka mbili ambazo zimepewa majukumu za kuendesha mamlaka hizo. Kuna mamlaka ya ZMA, Zanzibar Maritime Authority, ambayo iko Zanzibar, lakini na vile vile kuna TASAC ambayo iko Tanzania bara. Kwa hiyo maeneo haya mawili, mashirika haya mawili au mamlaka haya mawili yanafata sheria tofauti. Kwa upande wa Tanzania bara kuna Merchant Shipping Act, lakini kwa Zanzibar kuna Maritime Transport Act. Sasa maeneo haya au mashirika haya mawili au wanaodhibiti hawa, kila mmoja wapo amepewa majukumu maalum na yameainishwa katika sheria. Kwa hiyo mipaka inajulikana na kadhalika. Haya, sasa katika swala zima la uendeshaji wa mamlaka haya masuala haya yote ya baharini yanapaswa kuendeshwa na mamlaka kama nilivyosema awali. Kulikuwa na Kuna wakaguzi ambao wamekuja kutoka shirika la mabaharia, shirika la bahari la ulimwengu, ambao wamekuja kufanya utafiti na kutukagua katika maeneo yafuatayo. Walitupa majukumu hayo, hilo shirika la Umoja wa Kimataifa la Mabaharia walitupa majukumu ya kwenda kukagua flag state obligation. Nini flag state obligation? Maana yake ni kwamba majukumu ya nchi yalopewa usajili wa meli ambayo ndio ZMA. Lakini na vile vile kulikuwa na flag state obligation ambayo majukumu haya yalipaswa kufanywa na nchi ambayo imesajili meli zenyewe. Kuna coastal voyage obligation ambayo anapewa nchi ambayo ina maeneo ya mwambao. Kwa hiyo majukumu haya amekuwa haya ya mwambao walikuwa wamepewa hawa watu wetu wa upande wa Tanzania bara, kwa maana ya kwamba TASAC. Sasa kinachoendelea hapa, kinachoelekea ni kwamba hii IMO, yani kwa maana ya kwamba umoja wa ukaguzi wa hayo mashirika umetuelekeza ya kwamba lazima ukaguzi uendane na matakwa ambayo wao wanayataka. Yeah. Sasa kulikuwa na mapungufu yafuatayo, na mapungufu hayo ambayo tumeelekeza tuyafanye na hiyo kamati ya IMO, International Maritime Organization, ni mengi na tunatakiwa kwamba tuyatafutie suluhu. Kwa mfano, okay, kwa ajili hiyo, okay, yapo maeneo ambayo inabidi tuyatekeleze kwa pamoja, yani kati ya TASAC na ZMA, lakini yako ambayo ZMA inatakiwa ifanye kivyake na TASAC anaweza kufanya kivyake. Kwa hiyo hayo ndio maeneo ambayo tunapaswa kunena.
Mheshimiwa basi wewe ni captain wa Boeing, captain wa Dreamliner, captain wa Airbus. Tusaidie mengine viwanja vilivyo, matatizo ya ILS, matatizo ya vertical approach, slope indicators.
Hapana, hapana, hapana mheshimiwa. Sasa katika kutekeleza hayo ambayo nimeyasema, nataka nimuulize Mheshimiwa Waziri yafuatayo. Je, ameunda kamati ya kitaifa ambayo inatakiwa ilete majawabu kwa yale yote ambayo tumeelekezwa na IMO waweze kuyatekeleza? Tunataka kujua hayo kwa sababu kamati hiyo ya kitaifa ndiyo ambayo ina majukumu ya kutuweza kutusaidia kwa pande hizi mbili za muungano. Lakini hali kadhalika Tanzania bara, katika yale mambo ambayo tumeambiwa tuwafanyie marekebisho na IMO, yaani shirika la bahari duniani, kuna maeneo ambayo tumeambiwa lazima tuwafanyie marekebisho na lazima kuwe na pande mbili za bara na visiwani ambavyo wafanye hayo mambo kwa umoja wao. Sasa je, kuna kamati ya kitaifa ambayo imeundwa na Mheshimiwa Waziri katika kuhakikisha kwa lengo na madhumuni ya kuweza kuyatatua hayo? Lengine ambalo nilikuwa nasema na kwamba kwa upande wa Zanzibar mamlaka zote hizo imekuwaje ya kwamba zinasaidiana vipi? Kwa hiyo hilo ndio tulikuwa tunapata kukunene. Je, kuna action plan yoyote ambayo Mheshimiwa Waziri ameunda kwa lengo la kuhakikisha kwamba yale mapungufu tulioonekana nayo yamepata suluhishi? Kwa sababu findings kwa maana ya kwamba mapungufu yameonekana 20 na maangalizo matatu. Kuna utaratibu gani kuhakikisha ya kwamba tunapata majawabu ya hayo ambayo tumeambiwa tuyafanye, kwa sababu tumepewa miaka 4 ya kurekebisha hayo. Hao wakaguzi watarudi mwaka 2023.
Asante Dr. Mheshimiwa Abasi kwa mchango mzuri, Captain.
Asante sana. Asante, naunga mkono hoja. Asante.
Mheshimiwa Faustin Ndugulile, Dr. Faustin Ndugulile, jiandae Mheshimiwa Aeshi Hilaly, jiandae Mheshimiwa Oran Manase.
Mheshimiwa, nashukuru kupata dakika 10 na kwa kuwa ni mchango wangu wa kwanza ndani ya bunge hili, naomba niwasemee wananchi wa Kigamboni. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wa Kigamboni ili waweze kufika mjini ni lazima wavuke maji. Waidha wapitie kwenye feri au wapitie kwenye daraja. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tuna changamoto kubwa sana sasa hivi wananchi wa Kigamboni kutokuwa na uhakika, especially pale wanapokuwa na mahitaji yao kwenda mjini. Vivuko vyote ambavyo vinafanya kazi pale, MV Magogoni, MV Kazi na MV Kigamboni, vyote ni vibovu. Na MV Kazi ambacho ni kivuko ambacho ndio kipya kuliko vyote hivi, sasa hivi kimetolewa na kimepelekwa doku kwa ajili ya matengenezo. Na nimetoka Dar es Salaam hivi karibuni, juzi tu mwenyewe nimejithibitishia, nimekaa ndani ya maji zaidi ya nusu saa, kivuko kikaa kinazunguka, geti ya kufunguka haishuki, imebidi tutoe magari kwa kurudi reverse. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, waziri alitembelea kivuko hichi cha MV Kazi na aliahidi wana Kigamboni kwamba ndani ya muda wa miezi 4 kivuko kile kitakamilika. Hivi ninavyoongea matengenezo ya MV Kazi hayajaanza na serikali haijatoa hela. Nataka Mheshimiwa Waziri atakapokuja kufanya hitimisho lake atuambie MV Kazi inaanza kufanya lini, fedha hizo zinatolewa lini, na lini wananchi wa Kigamboni wategemee kivuko kile kitaanza kufanya kazi. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Naibu Spika, usimamizi wa vivuko kwa kweli ni mbovu sana. TEMESA wameshindwa majukumu yao. Na mimi niliombe bunge lako Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi wananchi wa Kigamboni pale ukiwahi sana kuvuka, ukifika pale ili uvuke ni dakika 45 mpaka saa moja. Na leo hii asubuhi nahodha wa MV Kigamboni amekunjwa na abiria ambao walikuwa na jazba, kwa sababu wamefika pale, ameiweka pantoni muda mrefu, wananchi wamekasirika, wamemfuata kule kule kwenye deki, wameanza kupigana. Mheshimiwa Naibu Spika, vivuko hivi vitakuja kuleta maafa. Mimi niombe kama TEMESA ameshindwa kazi, tuvibinafsishe, wapewe watu wenye uwezo waweze kuendesha vivuko hivi.
Mheshimiwa Naibu Spika, hoja yangu ya pili ni swala la daraja. Nimpongeze waziri kidogo katika hili, amewafuta machozi wananchi wa Kigamboni. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Lakini hoja ya wananchi wa Kigamboni ni kufuta tozo la daraja. Daraja lile, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kiunganishi cha barabara. Ni sawa sana madaraja mengine. Inawezekana njia ambayo ilitumika pale ni ya PPP, hiyo tunalielewa. Lakini kuweka tozo pale inaongeza gharama sana kwa wananchi wa Kigamboni. Wananchi hao wa Kigamboni wanachangia katika ujenzi wa madaraja mengine nchini na wanachangia kulipa madaraja mengine nchini. Iweje wananchi wa Kigamboni katika daraja linalowahusu wao walipe na Tanzania wengine wasichangie katika hili? Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe na waziri hapa ananisikia, tumeanza hili la mwanzo, bado tunahitaji tozo ya daraja la Kigamboni lifutwe na ili kuwe na uwiano na madaraja mengine. Na wananchi wa Kigamboni wanasema hawahitaji daraja la Tanzanite liwekewe tozo. Tukiweka tozo katika daraja la Tanzanite tunajenga presidency mbaya. Tutajenga precedent kwamba Kigongo Busisi ambayo linakamilika nalo tuweke tozo. Tutajenga presidency kwamba daraja la Mtowami nalo tuweke tozo, na tutarudi katika madaraja yote Tanzania tuweke tozo. Sisi tunasema kwamba madaraja ni viunganishi na serikali ibebe gharama ya madaraja yote nchini. Hoja yangu namba 3, Mheshimiwa Naibu Spika, ni swala la miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Naibu Spika, na wewe ni mbunge wa Dar es Salaam, tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu ya Dar es Salaam katika wilaya ya Dar es Salaam. Na wilaya yangu ya Kigamboni ni moja ya wilaya ambayo imekuwa na changamoto kubwa sana ya miundombinu ya barabara. Natambua katika bajeti hii tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Kibada Mwasonga kwenda Tundisongani kwa kilomita 41. Tunalipokea kama wananchi wa Kigamboni. Lakini rai yangu kwa Wizara ya Ujenzi pamoja na TANROADS ni kuhakikisha kwamba hiyo barabara ambayo ni barabara ya kimkakati ambayo inaenda kuchechemua uchumi wa wilaya ya Kigamboni na industrial hub ambayo Mheshimiwa Rais alikuja kwenda kuizindua, basi hiyo barabara iweze kutekelezwa na tuweze kuijenga kwa ukamilifu wake kwa kilomita zote 41. Lakini sambamba na hilo, tunawaombe tena vile vile Wizara ya Ujenzi, kuna barabara pacha ya kutoka feri Mji Mwema kwenda Pemba Mnazi, nayo tumekuwa tunajenga kwa kilomita moja moja. Ingependeza hii barabara nayo, kwa sababu inakwenda kuunganisha kule eneo la Pemba Mnazi ambapo tumeweka ekari zaidi ya 1000 ya uwekezaji, ili sasa na hilo eneo tuanze kulitumia katika masuala ya uwekezaji. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa Naibu Spika, niongelee changamoto ambayo wanaipata watumiaji wa barabara au watumiaji wa daraja la Nyerere. Pale katika bandari ya barabara kutoka Bendera Tatu kwenda darajani kuna mizani ambayo imeiweka pale ambayo magari yakitoka bandarini yanapita kuangalia uzito kabla hajaendelea. Ile mizani haitumiki kwa ajili ya kutoza faini wala vitu vingine, lakini inaleta msongamano usiokuwa na lazima. Kama mimi naishauri Wizara ya Ujenzi, ule mzani muondoe pale. Unaondoa maana nzima ya daraja ambalo liko pale na kuongeza msongamano ambao sio lazima. Lakini sambamba na hilo, mnafanya ujenzi wa mwendokasi, mnafanya ujenzi wa flyover pale karibia na uwanja wa Taifa, lakini wakandarasi wale hawajaweka miundombinu mizuri ya michepuo, hali ambayo inapeleka kuwa na foleni kubwa sana. Hali watumiaji wa watu wa Mbagala wote wa Mkuranga sasa hivi wanapita Kigamboni. Niwaombe sana Wizara ya Ujenzi, hakikisheni tunakuwa na barabara nzuri za michepuo na kuondoa ule mzani pale karibia bandarini, ili njia za kwenda na kutoka darajani ziweze kwenda vizuri. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe LATRA iko chini ya Wizara ya Ujenzi. Mwananchi wa Kigamboni ili afike mjini anahitaji nauli 3 mpaka 4. Anahitaji nauli 3 mpaka 4. Akipitia kwenye kivuko anatoka kule alikotoka, anavuka na nauli ya pili, anatoka pale anakwenda posta nauli ya 3, anakwenda sehemu hiyo ambayo anataka kwenda, hiyo nauli 4. Akipitia darajani anahitaji nauli 3. Niwaombe LATRA, kwa kuwa tozo za daraja zimepungua kwa kipindi hichi, tunatarajia kuona kwamba tutakuwa na ruti ndefu kama maeneo mengine ya mkoa wa Dar es Salaam ambapo wananchi wanaweza kusafiri kwa kutumia nauli moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimalizie.
Kwa kumwomba Waziri wa Ujenzi atapokuja kufanya hitimisho aje na majibu ya hoja ambazo nimezieleza, la sivyo nitasimama na kukamata shilingi. Kwa kipindi hichi naomba aje na hayo majibu. Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.